Mratibu wa Hija na Dokta wa Istiqama Mother Care, Dr. Naufal Kasim Mohamed ameiomba serikali juu ya swala la usafiri wa ndege wa moja kwa moja kutoka Zanzibar hadi Sudan ili kuwapunguzia machofu mahujaji hao pamoja na kuwa na wepesi wa safari hiyo. Hayo yamebainishwa na mratibu wa hija kutoka Istiqama Mother Care, Dr. Naufal Kasim Mohamed katika mahojiano maalum ya Zinjibar TV, ambapo ameelezea namna ya taasisi zinavyoratibu gharama za hija. Sambamba na hayo, Dr. Naufal amewashauri mahujaji ambao wanatarajia kwenda hija kufanya ibada ni vyema kuweza kujiandaa ili kuweza kufanya ibada kwa utulivu.
Kwa hivyo tuiombe serikali hizi mbio za Saudia Airline ziendelee. Sasa hivi Saudia Airline inshallah mwaka huu ianze kutua Zanzibar, na ili mwaka 2024 na sisi tupate faida ya kusafiri moja kwa moja kutoka Zanzibar kutua Saudia. Hili litawapunguzia uchofu sana mahujaji. Fikiria wewe umemaliza hija na uchofu wote uliokuwa nao, alafu unaambiwa kwanza upite Dubai, usubiri pale masaa 8 au usubiri masaa 3, alafu ndio uje Zanzibar. Wakati ingekuwa rahisi unatoka Saudia moja kwa moja unakuja Zanzibar. Na hawa Zanzibar waliopanda Saudia Airline kutoka kwa Dar es Salaam bado nao pia wamepata shida, wametoka Saudia wametua Dar es Salaam, alafu Dar es Salaam ndio waje Zanzibar. Bado hapo hajafika kwake yule hujaji, bado hajafika kwake. Na sisi tunaomba ikiwezekana hujaji akitoka Saudia atue kwenye airport ya kwake, ambao kwa sisi Wazanzibari itakuwa uwanja wetu hapa wa Abeid Amani Karume inshallah. Tunapendelea sana mahujaji kama wataweza kusafiri kwenda class A, kwa sababu ndio unapopatikana zaidi utulivu, na tunajua ibada yoyote inahitaji utulivu. Sisi tutatoa mfano. Kwa mfano sasa hivi alhamdulillah misikiti mingi imetiwa maesi hapa kwetu, na utaona idadi kubwa ya watu wanaenda kusali kwenye misikiti ile inaongezeka, si kwa sababu nyingine, mara nyingine ni kwa sababu ya ule utulivu unaopatikana ndani ya ile. Kwa hivyo sisi kama taasisi tunawahusia sana na tunawaomba mahujaji wayatumie hizi nafasi, na kama mara hii tumeweza kupeleka watu 40, na watu 40 sio wale ambao tunasema wako level kubwa sana kwenye jamii yetu, ni watu wa kawaida, wengine wamepanda kidogo, wengine wamepanda kidogo, lakini sio wale watu walioko level ya juu sana. Pengine hao walioko level ya juu pengine walikuwa hawajawahi kusikia service ya class A inayotolewa na Istiqama Mother Care. Kwa hivyo hii ni nafasi yao kuisikia, na kama watakuwa na maswali wasione tabu kutuuliza. Mimi nitasema kitu kimoja. Sisi sote tunaponunua gari tunaamua unataka IST, pale ndo kwanza umeanza maisha, umeanza biashara kidogo, unanunua kigari chako, kwa sababu mwanzo unaanza kusema mimi nataka gari yoyote tu, kwa hivyo unanunua ki IST. Halafu baada ya muda Mungu akikujalia, maisha yakifunguka, IST inaanza kuwa hii gari ndogo mno, nataka gari kubwa kidogo. Wako sasa hivi wako na mapajero, tunaona mapajero yanavozunguka hapa Zanzibar. Kwa nini watu wakanunua mapajero? Wamenunua kwa sababu ya kutaka ile utulivu zaidi ndani ya ile gari wakati anaiendesha. Au ma BMW sasa hivi tunaona yamejaa hapa Zanzibar, ma Range Rover. Yaani hawa watu wanao uwezo wa kuweza kumiliki vitu kama hivi. Kuna wengine hapa ambao wana tuseme wana vyeo ndani ya serikali au ndani ya vyama. Mtu akisafiri hachukui economy class, anachukua business class. Kwa nini unachukua business class? Kwa sababu unataka utulivu zaidi. Kile kitu ulichowekewa kipana, sijui yupo ile ya hostess, badala ya kusavu watu 200 wa ndege nzima, yeye mmewekewa nyie anakusavuni watu 6 tu. Sasa ikifika kwenda hija, vipi mtu kama wewe unachagua kwenda class D?
Uwezo Mungu kakujalia unao, na hizi mambo yako yote yanaonekana kuwa wewe unapenda mambo mazuri. Sasa kwenye kufika kufanya mambo ya ibada, sasa unaambiwa nenda class A, unaanza kufikiria mara tatu tatu, naenda kufanya nini class A? Kwa mtazamo wangu mie, ikiwa unao uwezo wa kupanda business class, ikiwa unao uwezo wa kumiliki gari kubwa, basi unahitaji kujipanga ili uweze kwenda service ya class A, ili upate utulivu na ili uweze kufanya ibada inavyostahili. Kule watu wa class D usafiri wao unaletwa basi moja, yani analetwa mabasi kama 7 mpaka 10 na ambayo yatahudumia Watanzania wote. Wale wa class A ukishatimiza watu 45, 47 mpaka 49 utakuwa na basi lako. Hili basi litakupeleka kukutoa Mina, kukupeleka Arafa, kukupeleka Muzdalifa na kukurejesha Mina. Kwa hivyo kidogo kuna utulivu, na maana wewe unajua sasa ni nyinyi timu au taasisi mnapanga wenyewe kwa sasa hivi tunataka kuondoka, basi lenu lipo la kusubirini, mnaingia kwenye basi mnafanya hizo. Kwa hivyo watu wasikimbie, watu wasiangalie pesa, watu waangalie kuwa unaenda kufanya ibada ambayo ni mwaka, ni maisha yako yote, ni mara moja. Ukinyongeza maana umeongeza tu, lakini mashehe wanatuambia kuwa Mtume alivyosema, alivyosishwa aya, akawaambia masahaba kuwa mmefaridhishiwa hija. Walikuwa masahaba wengine wakawa wanamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hii hija imefaradhishwa kila mwaka? Anasema mara mwanzo akanyamaza, mara pili akaulizwa tena akanyamaza, mara tatu akasema la, mara moja kwa umri wako. Na akaendelea kusema, na ningekwambieni kuwa kila mwaka basi msingi aliweza. Kwa hivyo sasa mtu unataka kufanya kitu wewe na Mwenyezi Mungu katika umri wako wote mara moja tu, kweli utatafuta kile kilicho chini au utatafuta kile kizuri zaidi, ikiwa uwezo unao, ili uweze kufanya ibada vile Allah alivyoitaka. Uwe unafikiria zaidi kuomba dua kuliko kufikiria chakula. Uwe unafikiria zaidi kuomba dua kuliko kufikiria joto. Uwe unafikiria zaidi kuomba dua kuliko kufikiria kwa vyooni kule itakuwaje ile foleni, kwa sababu kule class D vyoo viko kidogo, lakini huko class A wakitoka tu mtu vyoo utakuta kama kuna foleni, labda kuna mtu mmoja mbele yako, unafanya mambo yako unarudi. Hata wakati wa kwenda kusali hizi sala za jamaa, kwa sababu kule mahema class A pia ana misikiti ndani, watu hawachukui muda mrefu, wanaenda watakuta watu wale watatu, kama sisi tunavyoenda kusali misikitini hapo utakuta watu, lakini unawahi kusali jamaa. Kwa hivyo watu tufikirie sana class A, na hasa wale ambao Mungu amewaruzuku hapa duniani wasikimbie class A. Class A ndio solution.